Hamjambo, mimi ni Abdulkarim. Karibuni katika darasa la Kiswahili la leo. Katika darasa hili tutazungumza mazungumzo ya hospitali, at the hospital, hospitalini, at the hospital. Sawa? We will learn how you can tell the doctor how you are feeling, how you can describe the pain that you are feeling, and how the doctor will actually tell you the language and the language of the hospital. So, without wasting time, let's get started. But before we get started, if you're new on this channel, click the subscribe button below so that you don't miss any lesson that we'll upload on this channel. So let's continue. Swahili conversation at the hospital. Kichwa chako kimekuuma tangu lini? Kichwa chako kimekuuma tangu lini? How long or since when have you had the pain, the headache? So this tangu lini is since when. Okay. Kimekuuma, it has ached you, it has pained you. Kimekuuma. Sikiliza na usome mazungumzo yafuatayo. Listen and read the following conversation. So we'll start here, hospitalini, daktari and mgonjwa. Daktari is a doctor. Mgonjwa is a sick person. Mgonjwa. Mgonjwa. If you are sick, you say mimi ni mgonjwa. I am sick. Mimi ni mgonjwa. Let's start. Karibu, una tatizo gani? Karibu, una tatizo gani? Welcome. What do you have? Which problem do you have? Which problem do you have? Mgonjwa, nina maumivu ya kichwa, nina maumivu ya tumbo na kichwa. Nina maumivu ya tumbo na kichwa. I have stomachache and headache. Maumivu is pain. Okay, after this conversation, I'll teach you how to other ways to say you're feeling pain somewhere. Okay. Daktari, kichwa chako kimekuuma tangu lini? Kichwa chako kimekuuma tangu lini? You've had the headache since when? Kichwa chako kimekuuma tangu lini? Mgonjwa, kimeniuma tangu jana jioni. Kimeniuma tangu jana jioni. It has pained me since yesterday in the evening. Daktari, unakohoa? Do you cough? Or are you coughing? Mgonjwa, hapana. Daktari, unatapika? Do you vomit? Mgonjwa, ndiyo. Yes. Daktari, una tatizo gani lingine? Una tatizo gani lingine? Which other problem do you have? Mgonjwa, ninahisi maumivu kwenye mgongo na kiuno. Pia mwili una joto. Ninahisi maumivu kwenye mgongo na kiuno. Pia mwili una joto. I feel pain on the back and on the waist. Also, the body is hot and the temperature is high. Daktari, tafadhali fungua kinywa chako. Tafadhali fungua kinywa chako. Please open your mouth. Una kila dalili ya malaria. Una kila dalili ya malaria. You have every symptom of malaria. Nitapima damu yako ili nijue tatizo gani, ili nijue tatizo haswa ni gani. Nitapima damu yako ili nijue tatizo haswa ni gani. I will measure, I'll take measurement of your blood. So I'll test, yeah, the taste. So I'll test, no taste, but the test. I will take the test of your blood so that I can see, I can know which is the exact problem. Muda kidogo baadaye, few moments later, daktari, kulingana na vipimo, una malaria. According to the measurement or the tests, you have malaria. Ninakuandikia dawa za maji na vidonge. Ninakuandikia dawa za maji na vidonge. I am prescribing for you the Syrups, dawa za maji, syrups na vidonge, tablets. Nunua kwenye duka la dawa na utumie. Nunua kwenye duka la dawa na utumie. Buy from the pharmacist, from pharmacy and use them. Buy from the pharmacy and use them. Mgonjwa, asante sana. Thank you so much. Daktari, ninakutakia upone haraka. I wish you a speedy recovery. Mgonjwa, asante, kwaheri. Daktari, kwaheri. So when someone is sick up here, down here, we find the doctor saying, ninakutakia upone haraka. When someone tells you I'm sick, you can tell the person, ninakutakia upone haraka. You can also say, ninakutakia upone haraka na kikamilifu. Kikamilifu is completely. Ninakutakia, I can add here, ninakutakia upone haraka na kikamilifu. I wish you a speedy and complete recovery. Ninakutakia upone haraka na kikamilifu. Or just most people prefer to say ninakutakia upone haraka, or they can also say ninakutakia upate afueni. So instead of saying upate afueni, they just say ninakutakia afueni. Afueni is like recovery, to feel better. Afueni. Sawa? When you're sick and someone asks you, unahisi vipi? You can say ninahisi afueni, I'm feeling better, I'm feeling well, or ninahisi nimepata nafuu, nimepata nafuu. Nafuu is also a state of being just well. You're not sick, you are better. Nimepata nafuu. So if you are someone asking you, unaendelea vipi? Normally when the people are sick, some of them, they don't like to say, I'm sick or I'm feeling this way. They just say, nimepata nafuu, I'm feeling better, or ninahisi afadhali. We actually have many words to describe these conditions. Nimepata nafuu, I've recovered, I'm feeling well, better. You can say nimepata afueni, afueni, also same thing. Or afadhali, niko afadhali, I feel better. So I think I'm confusing you. You can just stick to these three, to this two here. Ninakutakia afueni, I wish you that you be well, afueni, you recover. Or nimepata nafuu here, I have recovered, I'm better, nimepata nafuu. This is you say when someone asks you if you are doing well. But if you're not well, you can just say, mimi ni mgonjwa, kichwa kinauma. But mostly the people don't like to discourage others by saying, I'm very sick, I'm very sick. They just say, nimepata nafuu kidogo. Nafuu kidogo, a little bit. So let's read here, just only in Swahili. Also, I will add translation for these words, the translation for this dialogue in the comment section below. So you just check and in the description section. Okay. Sikiliza na usome mazungumzo yafuatayo. Hospitalini. Daktari, karibu, una tatizo gani? Mgonjwa, nina maumivu ya tumbo na kichwa. Daktari, kichwa chako kimekuuma tangu lini? Mgonjwa, kimeniuma tangu jana jioni. Daktari, unakohoa? Mgonjwa, hapana. Daktari, unatapika? Mgonjwa, hapana. Ndiyo. Daktari, una tatizo gani lingine? Which other problem do you have? Mgonjwa, ninahisi maumivu kwenye mgongo na kiuno. Pia mwili una joto. Daktari, tafadhali fungua kinywa chako. Una kila dalili ya malaria. Nitapima damu yako ili nijue tatizo haswa ni gani. Muda kidogo baadaye. Daktari, kulingana na vipimo, una malaria. Ninakuandikia dawa za maji na vidonge. Nunua kwenye duka la dawa na utumie. Mgonjwa, asante sana. Daktari, Ninakutakia upone haraka na kikamilifu. Mgonjwa: asante. Kwaheri. Daktari: kwaheri. Okay. Now we can learn here some other things here. Like when you are having headache, you can say kichwa changu kinauma. Kichwa changu kinauma. I'm having headache. Or you can say like the sick person said here, nina maumivu ya kichwa. Nina maumivu ya kichwa. I'm having the headache. Kichwa changu kinauma. My head is aching me, is paining me. Kichwa changu kinauma. If it's a stomach, you'll say tumbo langu linauma, or you say nina maumivu ya tumbo. Sawa? If it's a throat, you say nina maumivu ya koo, maumivu ya koo, or koo langu linauma. If you're having back pains, you say mgongo wangu unauma. Mgongo wangu unauma. Let me write here, mgongo wangu unauma. Okay. If it's maybe the hand, you say mkono wangu unauma. Mkono wangu unauma. Sawa? Mkono wangu unauma. Stomach, tumbo langu linauma. Tumbo langu linauma. If it's a stomach. If it's a teeth, jino langu linauma. Jino linauma. Jino langu linauma. Sawa? Then we have the word kinywa. Kinywa and mdomo. We use this word kinywa. Kinywa means the inside part of the mouth. So the doctor said, fungua kinywa chako, open your mouth. Kinywa is the inside part of the mouth, while mdomo is either inside part of the mouth or the lips. So the lips in Swahili are mdomo, and inside mouth of the mouth is either kinywa or mdomo. Sawa? Mdomo. Tutaendelea tena. Sawa, nitapima. Kupima, to take a measurement or to take tests. Kupima. Then just from here, ninahisi. Ninahisi, I feel. Ninahisi. You know, we have ninahisi, ninaona, ninasikia. All these verbs, they mean I feel. Yani, you can use them when you are expressing your feelings. Ninahisi maumivu. I'm feeling pain. Ninahisi maumivu. Ninahisi njaa. I'm feeling hungry. Ninahisi njaa. Sawa? Ninahisi furaha. I'm feeling happy. Ninahisi furaha. Ninaona, like I see. We also use these verbs to imply that I feel. Ninaona njaa, it means I see a hunger, but actually it's I feel hungry. So that is the implication. I feel hungry because these two verbs, ninaona and ninasikia, are of Bantu origin. And in most Bantu languages, we use these verbs to express your feeling. Maybe if you are hungry, for example, in my Bantu language, my local language is Kiluhya, I will say Eura, Eura, inzala. I am feeling hungry. So Eura is I am hearing. I am hearing Eura, inzala. Inzala is a hunger. So Eura inzala means I'm feeling hungry. Oh, so in this case, also in Swahili, we borrow much of the uses of the words. So here, ninasikia. We also say ninasikia njaa. Ninasikia njaa, I feel hungry. So whether you say ninahisi njaa, ninasikia njaa, or ninaona njaa, it's completely okay for you. Ninahisi is a verb that we borrowed from Arabic language. Okay. This is the part one of the conversation. In the next part of the Swahili conversation at the hospital, We'll talk about this patient went to the pharmacist. The doctor told him, go and buy this at the pharmacy. So we'll see, or we will read and understand how the conversation between the doctor and the pharmacist, between the patient and the pharmacist went. Okay, that's all for now. Tutakutana katika darasa lingine. Kwa heri, na don't forget to subscribe to this channel so that you can learn Swahili very fast and efficiently. Kwa heri, tutakutana baadaye.